Saa kwa wale wanaosherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Leo ni tarehe 30, pengine kesho baadhi ya watu watasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa kweli nasaha ni kwamba Uislamu haujaweka sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Uislamu haujaweka, na kama ungeweka hivyo Mtume angesherehekea miaka hiyo ya Kiislamu, masahaba wangesherehekea miaka ya Kiislamu, lakini maadamu Mtume hakuweka, jambo hilo halimo katika Uislamu, ni jambo la kuwaiga makafiri. Makafiri wanasherehekea nyuya, kwa hiyo baadhi ya wazushi nao wameona nao waweke nyuya ya Kiislamu, lakini hakuna katika Uislamu sherehe za mwaka mpya kabisa. Kwa hiyo wanaofanya au watakaofanya ni uzushi, wanatakiwa wakome, wasifanye uzushi huo, wasitutulie ukafiri katika Uislamu, wasitie ukafiri katika Uislamu, wakawaiga makafiri wakasema kwamba ni mwaka mpya wa Kiislamu lazima tusherehekee. Mbona Mtume hajaleta jambo hilo, mnaleta nyinyi wazushi? Kwa nasaha ni kwamba hakuna sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Waislamu wajiepushe na kuwaiga makafiri. Dini yetu imekamilika, hatuna haja ya kuwaiga makafiri katika sheria, hatuna haja ya kuwaiga makafiri katika tabia zetu, hatuna haja ya kuwaiga makafiri katika manhaji yetu, hatuna haja ya kuwaiga makafiri katika itikadi, hakuna haja yoyote ya kuwaiga makafiri. Uislamu umekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Kwa hiyo Uislamu hauhitaji kuigaiga makafiri. Uislamu una izz, Uislamu una utukufu, hatuna haja ya kuiga makafiri. Walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Kwa wazushi wakome kuwaiga makafiri, hakuna katika Uislamu kusherehekea mwaka mpya, wasitutilie ukafiri katika dini hii ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hilo, Mtume sallam amekataza uzushi. Kwa hiyo kusherehekea mwaka mpya ni jambo la uzushi. Uislamu haujaweka jambo la sherehe za mwaka mpya. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.